Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Okay, karibu tena katika ulimwengu wa burudani. Jukumu letu sisi ni kusogezea update kali na habari kemkemu za kiburudani. Nipende kushukuru ambao usha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa hujasubscribe channel yetu, tafadhali subscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe, ili uwe wa kwanza kuzipata update kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mitandao kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram. E bwana, miongoni mwa vitu ambavyo nimekuwa excited navyo ni mwaka kumaliza kwa party nyingi nyingi, lakini party ambayo imemake headline sasa hivi ni ile party ya album ya High School Listening Party ya mtu mzima Harmonize kutokea Konde Worldwide Music, akiwa kama CEO wa lebo hiyo. Sasa Harmonize bwana ametangaza listening party ya album yake ya pili, ambapo tunafahamu albamu yake ya kwanza ya Afro East aliweza kuilaunch pale Mlimani City, lakini pia tuliweza kuangalia wageni waalikwa, wasanii, watu maarufu, lakini pia mafashion ama designer, models wengi waliweza kuhudhuria na kuhakikisha party ile inakuwa nzuri, lakini pia wanamsapoti Harmonize Konde Boy Jeshi. Sasa kupitia uzinduzi ama listening party ya High School ameweza kutoa mialiko mbalimbali pia katika party hii, lakini tumeweza kushuhudia mialiko mbalimbali ambayo ameweza kuifanya, lakini baadhi ya mialiko ameweza kuipost kupitia ukurasa wake wa Instagram ikiwa ni miongoni ama ikiwa inaiwakilisha mialiko mingine. Sasa baadhi ya mialiko ambayo imeweza kugonga vichwa bwana na kuwashtua wengi, ambapo watu wengi walikuwa hawatarajii kama baadhi ya watu wanaweza kupewa mialiko kutokana na sababu ambazo tulikuwa tukizifahamu hapo nyuma. Sasa miongoni mwa kadi ama post ambayo ameweza kuiposti, ameweza kuposti picha ya msanii ALIKIBA na kuandika kwamba naye ALIKIBA the King atakuwepo na amekuwa invited. Sasa watu wengi bwana wameweza kulipokea hili jambo katika taswira mbili tofauti, yani positive and negative. Sasa kuna wale ambao wanasema kwamba Harmonize ni mtu wa watu, lakini pia Harmonize yuko social sana, hana beef na mtu wala nini. Lakini pia wengine wanasema kwamba anatembelea kiki ama upepo wa ALIKIBA kuhakikisha ana boost album yake, lakini pia ana boost listening party yake. Sasa sijajua kwako wewe mdau wangu wa nguvu, maoni yako ni yapi? Luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako kuhusiana na swala hili la Harmonize kumwalika King Official ALIKIBA kutokea Kings Music katika listening party yake ya album ya High School. Uweze kutushirikisha kwa maoni yako, tuone mtazamo wako ni upi juu ya swala hili. Nipende kushukuru ambao usha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuja subscribe, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe. Nami sina la ziada tu zaidi ya kushukuru na kuambia asante. I'm out. Ciao.